Mtazamaji wa UKTV Tanzania, tupo hapa Sengerema, tumebahatika kukutana na Mwalimu Muhammad Mtinda ambaye yeye ni mchambuzi wa mpira wa miguu, lakini pia na mipira mingine au michezo mingine pia wanachambua. Kwa hiyo tunatamani tuzungumze naye. Tunafahamu leo ni siku yenyewe tarehe 12 mwezi wa kwanza, ambapo tunafahamu kwamba wawakilishi wa taifa letu Tanzania, Simba na Yanga, watakuwa na kibarua leo nchi tofauti tofauti, kwa maana kwamba hawatakuwepo nyumbani Tanzania, ila watakuwa na kibarua cha kulitangaza taifa letu la Tanzania kwa upande wa soka, kwa maana ya mpira wa miguu. Pengine maoni yake yeye anazungumziaje? Tuanze na mchezo wa kwanza ambao Simba watakuwa kibaruani leo. Anauzungumziaje mpira wa leo au mchezo wa leo kati ya Simba, ambapo leo Simba watatuwakilisha kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika? Pengine Mwalimu Mtinda, unazungumziaje hili la mchezo wa leo wa Simba?
Naam, nafikiri utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu Bravos, hali ya kundi namna ilivyo, anaongoza Constantine, ndio anaongoza kundi, anafuatia wa pili ni Simba Sports Club, wa tatu ni Bravos na wa nne ni Sfaxien ambaye ana pointi 1. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba hatima ya Simba, yani vilabu vya Tanzania sasa hivi havipigi mahesabu kwamba anatakiwa ashinde nani ili wenyewe wapate matokeo. Hatima ya Simba iko kwa wanasimba wenyewe, na vile vile baadaye tukikuwa tunaongelea ule mchezo mwingine wa Yanga, na wenyewe hatima yao wako kwa wana Yanga wenyewe. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba leo Yanga watakuwa na mchezo ambao ni mgumu sana. Na ni samahani, Simba watakuwa na mchezo mgumu sana dhidi ya Bravos kwa sababu Bravos imejipambanua kama timu ambayo imekuwa ni timu yenye makali makubwa sana wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo hata zile pointi 6 ambazo wamezivuna katika hatua ya makundi wamezipata katika uwanja wao wa nyumbani wa September 11. Kwa hiyo naweza nikasema ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa Simba, lakini ukiangalia hali ya mchezo baina ya vilabu vyote viwili, Simba wana uzoefu zaidi wa mashindano kuliko Bravos. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tahadhari ya Mwalimu Fadlu anatakiwa aingie kwa tahadhari kubwa sana dhidi ya huo mchezo, kwa sababu Simba kwa leo nafikiri anahitaji pointi 1 tu kwa ajili ya kuweza kusonga mbele. Kwa hiyo naweza nikasema anahitaji kuingia kwa tahadhari kubwa sana, kwa maana ya kwamba anashambulia kwa kushtukiza, lakini akili kubwa iwe katika swala zima la kudefense. Kwa hiyo defense yake kwa maana ya Che Malone, Abdulrazak Hamza, Karaboue na wachezaji wengine wawe vizuri katika defensive zaidi. Kwa hiyo ina maana Simba leo wanatakiwa waingie katika defensive zaidi kuliko kuwa offensive, kwa sababu Simba wanahitaji pointi 1 kwa ajili ya kuweza kufuzu hatua inayofuata.
Baadaye kuna mechi ya Yanga pia ambayo itachezwa leo saa 4, majira ya saa 4 usiku. Pengine kwa upande wa mechi hiyo unaionaje?
Pale ndio kuna shughuli, kwa sababu nikijaribu kuangalia namna kundi ambalo limekaa, Al Hilal wana pointi 9 na ni pointi 10. Naweza nikasema wao tayari wameshafuzu. Wanafuatia MS Alger ambao tayari wana pointi 8, bado hawajafuzu. Young Africa na pointi 4 bado hawajafuzu, na wa mwisho ni TP Mazembe ambaye tayari kashaaga na pointi zake 2. Kwa hiyo na maana ukijaribu kuangalia yeye hatima yake imeisha. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Yanga wana option mbili. Option ya kwanza, leo hawapaswi kufungwa. Yaani leo Yanga wao hawapaswi kufungwa. Kama wameshindwa kupata ushindi katika mechi ya leo, wanahitaji kupata walau sare. Kwa maana wakipata sare watakuwa na pointi jumla ya pointi 5, ambazo zile pointi 5 sasa katika mchezo wa mwisho watahitaji kushinda, kumfunga MC Alger wastani wa goli kuanzia 3-4, kwa maana ya 3-0, 4-1, au 5-2, au ni idadi ya magoli ambayo wanaweza wakaivusha Yanga kwenda hatua ya robo finali, kwa sababu mechi ya kwanza wakiwa ugenini waliruhusu kufungwa goli 2-0. Kwa hiyo option ya kwanza Yanga wanahitaji sana leo. Yaani mechi ya leo naweza nikasema kama kuna mechi ambayo imeshikilia option ya Young Africa kuendelea na mashindano, basi ni mechi ya leo, kwa sababu mechi ya leo hawapaswi kupoteza. Yaani hawapaswi kupoteza. Kupoteza kwa Yanga ni kama tayari tiketi ya kuaga mashindano. Kwa hiyo naweza nikasema wanahitaji kushinda.
Ulivyoona mechi ya Simba na Bravos na leo wanaporudiana, pengine Mwalimu Fadlu leo aanzeje ili mwisho wa siku kuhakikisha kwamba anapata hizo alama tatu kwa Bravos?
Kwa Yanga, kwa Simba.
Kwa Simba.
Kwa Simba tuanze na klabu ya Simba. Naweza nikasema kwamba Simba mechi ya kwanza aliwaona Bravos nano walivyocheza Dar es Salaam. Kwenye ile mechi Simba aliweza kuscore kwa goli la penalty, lakini vile vile hata mpinzani aliweza kupata penalty lakini walishindwa kufunga. Kwa hiyo naweza nikasema ni timu ambayo inabadilika sana. Ni Bravos ni timu ambayo inabadilika sana, na Ningekwambia, ungeniuliza hili swali kabla ya kuanza kwa yale mashindano, sidhani kama ningewaweka Bravos kama timu ambayo inaweza ikapata nafasi ya kusonga mbele, kwa sababu ukiangalia Bravos walikuwa katika kundi ambalo lina vigogo wengi sana. Kwenye lile kundi Constantine, Simba, Fashion na yeye. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ukiangalia timu ambayo ilikuwa haina rekodi yoyote ni Bravos, kwa sababu unazungumzia Fashion ni klabu ambayo imeshabeba kombe la Confederation au kombe la shirikisho wameshabeba. Unaangalia klabu kama Constantine ni timu ambayo pia inafanya vizuri mwaka jana pia nafikiri mwaka jana walikuwa ni mabingwa. Nafikiri kama sio mabingwa basi kwa walimaliza nafasi ya pili katika ligi kuu ya Algeria. Kwa hiyo naweza nikasema Bravos alikuwa katika kundi ambalo ni gumu, lakini tunajaribu kuangalia sasa. Bravos anatoka taifa gani? Anatoka Angola. Angola ni taifa la aina gani? Ni taifa la mpira. Ukijaribu kuangalia Angola mwaka 2010 walifuzu kushiriki nani kombe la dunia. Kwa hiyo unajaribu kuangalia ni timu ambayo inatoka taifa la mpira. Kwa hiyo namna walivyocheza wametusurprise na wameonyesha ni kiasi gani wanakuwa na hamu na haya mashindano, na nafikiri wameshiriki kwa mara ya kwanza na wameweza kufikia hatua hii ambayo wameweza kufika. Kwa hiyo naweza nikasema ni timu ambayo haitabiriki sana. Kikubwa ambacho Fadlu anatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba kama nilivyokuambia, mchezo wa leo wa Fadlu anatakiwa acheze defensive zaidi, yani acheze katika kuimarisha ulinzi zaidi kuliko kushambulia, kwa sababu Fadlu anahitaji sana pointi moja. Nasema hivi kwa maana kwamba kama Simba ataenda kufunguka sana ugenini, inaweza ikawafanya Waangola wakaweza kushinda, kitu ambacho kitazidi kumpa ugumu klabu ya Simba mechi ya mwisho. Kwa sababu kama leo ikitokea Bravos ameshinda hii mechi, atafikisha jumla ya pointi 9, ambako sasa mechi ya mwisho Simba akiwa Dar es Salaam atamkaribisha Constantine. Kwa hiyo Simba itamlazimisha kushinda ile mechi. Na aliyakuwa vile vile Bravos atakuwa anamalizana na Sfaxien mechi ya mwisho, kitu ambacho Sfaxien kama vile ameshakata tamaa. Kwa hiyo inawezekana Bravos akashinda mechi ya mwisho, kitu ambacho inawezekana ukafikisha pointi 12 lakini usifuzu. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema kwamba klabu ya Simba leo chini ya Mwalimu Fadlu anahitaji kupata matokeo awalau hata ya sare. Japo nikiangalia uzoefu alionao Simba, experience ya wachezaji, inawezekana iko kitu kikaweza kikatokea. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Mwalimu Fadlu anatakiwa aingie akiwa more defensive zaidi kuliko kuwa offensive.
Timu ya Al Hilal Omdurman ilikuja kucheza na Yanga na tuliona na kile kilichotokea tunakifahamu. Pengine leo mwalimu aingieje kuhakikisha kwamba angalau anapata matokeo dhidi ya Al Hilal?
Nafikiri mechi ya kwanza Yanga naweza nikasema wanaweza wakajilaumu wenyewe. Sio kwamba labda Al Hilal walikuwa na ubora huo mkubwa, isipokuwa nafikiri ndio kipindi kile ambako Yanga walikuwa katika matatizo. Nafikiri waliingia wachezaji, morali ya wachezaji ilikuwa chini sana, chini ya Mwalimu Gamondi, walikuwa wametoka kupoteza mechi kadhaa. Kwa hiyo Mwalimu Said Ramovic anakabidhiwa timu, ndio ilikuwa nafikiri ndio mechi yake ya kwanza ile ya kimataifa, kitu ambacho ilikuwa bado hajawa na muda mzuri sana wa kuweza kuandaa wachezaji. Lakini ukijaribu kuangalia baada ya muda, Mwalimu Fadlu na Mwalimu Said Ramovic ameweza kuwapanga wachezaji wake. Kikubwa ambacho nimekipenda kutoka kwake, amerejesha morali kwa wachezaji. Wachezaji namna wanavyocheza sasa hivi, wachezaji wanajiamini. Kibwana Shomari ambaye alikuwa hapati nafasi, tunamwona sasa hivi amerudi akiwa katika makali mazuri, anacheza, anakaba, ameongezeka katika eneo la backline na amekuja kumsupport yao ambaye yuko katika majeruhi. Lakini kitu ambacho Gamondi alituaminisha kabisa kwamba labda Kibwana hana tena hana msaada na Yanga, kitu ambacho ilikuwa sio sahihi zaidi. Akawa anamwamini zaidi Dennis Nkane katika eneo la backline kuliko kumwamini Kibwana, kitu ambacho hakikuwa sawa kwangu mimi na watu wengine wa mpira. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Said Ramovic alichofanikiwa ni kurejesha confidence au morali kwa wachezaji, kitu ambacho ni kizuri. Yanga namna wanavyocheza sasa hivi, mikimbio ya wachezaji, namna wanavyobadilishana nafasi, wachezaji wanaenjoy kucheza mpira. Hata ile mechi ya kwanza Yanga hakuzidiwa uwezo, isipokuwa na Yanga hawakuweza kutumia nafasi zao ambazo waliweza kuzipata. Kwa kitu ambacho leo, kitu ambacho naweza nikasema kama ningepata nafasi ya kuwa katika benchi la Yanga au kumshauri Said Ramovic, kikubwa ambacho anatakiwa kuwa nacho, na imani leo Yanga atatengeneza nafasi. Sasa unatengeneza nafasi, lakini je, hizo nafasi unazitumia? Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kufanya ni kukaa na wachezaji na kuweza kuwaweka vizuri na kuwaambia umuhimu wa kuweza kutumia nafasi ambazo wataweza kupata. Kwenye klabu bingwa tofauti na kwenye ligi. Ligi unaweza kupata nafasi nyingi sana, lakini ukatumia labda chache ukapata ushindi. Klabu bingwa huwezi ukapata nafasi nyingi ambazo kama ambavyo wanaweza wakatarajia. Kwa hiyo nafasi chache ambazo Yanga watapata wanapaswa kuziconvert kuwa magoli, kitu ambacho Kama wachezaji wana imani kabisa wanastahili kuonekana kwenye michuano ya kimataifa, wanastahili kuingia robo finali, wanapaswa kushindana kwa ajili ya kuweza kushinda mchezo wa leo, kwa ajili ya kuweza kufufua, kuweka matumaini hai ya klabu ya Yanga kusonga mbele katika hatua inayofuata.
Neno lako kwa Watanzania, Simba na Yanga.
Nafikiri kikubwa ambacho naweza nikakisema kwamba Watanzania wanapaswa kuendelea kuzisupport timu zetu kwa sababu zimeonyesha mwanga. Hizi hatua za kufuzu, hatua za makundi sasa hivi zimekuwa ni hatua za kawaida sana. Zamani ilikuwa klabu ikifuzu unaona ni maajabu, lakini Simba na Yanga issue ya kufuzu sijui makundi imekuwa ni kitu cha kawaida. Issue ya robo finali imekuwa ni issue za kawaida. Kwa hiyo kikubwa ambacho kinakuwepo ni kwa sababu gani Watanzania wamekuwa wakizisupport timu zao, na mimi nawaambia kwamba wasichoke kuzisupport timu zao, waendelee kuzisupport. Kama timu bahati nzuri mechi za mwisho wanamaliza wakiwa nyumbani, wanapaswa kuja katika ule uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuweza kuzisupport klabu zao na kuhakikisha kwamba zinapata matokeo na kusonga mbele, kwa sababu wanasema mshabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Tunaona hata hizi mechi zingine za kimataifa namna wachezaji wanavyojaza viwanja, namna wanavyoimba, wanavyosupport wachezaji wao, na mwisho wa siku wanaweza kuibuka na matokeo. Kwangu mimi nawaambia Watanzania wazipende timu zao, wazisapoti kwa sababu zinaonesha mwanga na wanaonesha kwamba kuna kitu. Na mimi na imani kabisa miaka 5 mbele kama Mungu atatupa uhai na imani kuna kitu kitafanyika. Inawezekana kombe la Afrika likaja Tanzania. Sasa haijalishi iwe Simba iwe Yanga, lakini tunachotaka sisi kombe lije nchini.
Natamani nidokeze kidogo, nani atalileta?
Yeyote katika hao hata Azam anaweza kaleta au Singida pia, japo hawapo.
Haya bwana. Basi mtazamaji, mimi nikushukuru sana Mwalimu Mtinda.
Nashukuru sana.
Shukrani. Basi mtazamaji, ndo tunafika tamati. Mwalimu Mtinda amesema kwamba lolote linaweza likatokea, lakini Watanzania tuungane kwa pamoja kuziombea Simba na Yanga leo ziweze kupata matokeo mazuri. Asante sana, usisahau kutufuata, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram tunapatikana, TikTok pia tunapatikana, tufollow, na mwisho wa siku wa kwanza kupata habari hizi na matukio mbalimbali kutokea nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Asante sana na kwaheri.